Bwana, mimi ni Florence Renatus, mbele ya kamera yako ni Wolves Sports Media. Niko hapa mitaa ya Karume, ndiko ambako hamasa za klabu ya Simba kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Walibya Al Tripoli wanae wamezianzisha hii leo kuelekea katika mchezo wa siku ya Jumapili ambao utakuwa ni mchezo wa marudiano. Kama ambavyo unakumbuka, mchezo wa kwanza ulitamatika kwa Simba kuweza kupata suluhu pacha ya kuto kufungana na pengine ina faida kubwa sana. Bwana, hii ina maana gani kwanza, mzee wa kibegi cha makombe, hii ina maana gani kwanza?
Simba hii la unajua la umetoka hapa, umetokea huku chini bondeni, toka hapo ngenda juu, ngenda hapa Mbagala huku pembeni huku, toka hapo ndio mpaka huku, unajua. Kwa mechi ya Simba na wale Waarabu, mechi ngumu, mechi tafu. Kwa wale jamaa Waarabu wanarusha chupa, kitu imetulia, unajua. Kwa hapa Mkapa toke mtu.
Bwana, kwa ulivyowatazama wale wa Libya wale, mnaona wakifika hapa mnaweza mkawanywa kama ngapi hivi, ukitegemea na ukubwa wa Simba au uhitaji wa Simba kuweza kufuzu katika hatua makundi? Katika hatua kama hizi Simba anakuwaga mkali sana. Ukiwatazama wale jamaa mpaka waje wafike hapa, mpaka waondoke hapa Tanzania, watakuwa wameondoka na goli ngapi?
Hapo kama mbili au tatu.
Kwa nini?
Mpira tu wanacheza, unajua mpira matokeo, afe kipa afe beki.
Pengine kile ambacho waliweza kuwafanyia kule nchini kwao cha kuona wachezaji wenu wakirushiwa makopo ya maji na vitu kama hivyo, na nyie mnaweza mkawafanyia chochote endapo mtaweza kuto kupata matokeo.
Hamna. Sisi wapole, unajua sisi Simba wapole hapa nyumbani kwetu, hapa muda wote wanafunga magoli, lakini matokeo yametokea, amerushiwa chupa Mandula amepigwa na refa matokeo. Lakini hapa walinzi wapo, hawa chochote wale jamaa.
Pengine matokeo yakiwa tofauti, nini ambacho kitatokea kwenu nyie kama wana Simba na hichi ambacho sasa hivi mnakifanya? Kwa sababu hili ni jambo la kwanza, bado kuna jambo la pili la mpira kuweza kuchezwa uwanjani.
Hapa mashabiki ya Simba wapo, muona kama hapa wapo, sehemu hii wapo wengi, unajua. Kwa sehemu tunajua Simba, unajua. Simba hii, Simba nguvu moja, ubaya ubwela. Mtu wote hapa doki mtu, unajua taifa ubaya ubwela. Yanga peka Zanzibar. Yanga sasa hivi anakunywa supu bure. Sisi hapa tunauza kiketi. Kiketi sema yote imeisha. Sasa hivi kiketi 3000 nauzwa. Sasa hivi taifa hapa imejaa. Bado hiki kitu. Kesho kutwa watu wote wanakuja hapa. Toka Dodoma, toka Arusha, toka wapi wapo. Toka nje wapo da.
Pengine kabla ya kwenda kuwatazama nyie Simba, watani wenu Yanga ndo watakuwa wa kwanza kucheza. Unawaona na wao wakifuzu kwenda katika hatua inayofuata?
Sijui. Sisi nauza timu yetu ya Simba Jumapili. Basi.
Hamuwatazami Yanga?
Hamna.
Hapa tunazungumzia taifa.
Ya taifa sawa, lakini Yanga ashinde na sisi ashinde peke yetu.
Ila unawaombea washinde.
Mungu mkubwa.
Mungu mkubwa. Bwana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu na niendelee kuwatakia hamasa njema, na sisi tuko hapa, tutaendelea kuwa pamoja na nyie. Bwana, mimi nimemaliza kuzungumza na mzee wa kibegi cha makombe. Mimi ni Florence Renatus, ni Wolves Sports Media. Tuko hapa mitaa ya Karume jijini Dar es Salaam ambako hamasa za klabu ya Simba zinaendelea kufanyika. Nikutakia wakati mwema, lakini tunazo taarifa zingine nyingi ambazo zinaendelea kuja.